Mtazamaji wa kipindi chetu cha magazeti, nalikamata gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumatano hii ya leo. JPM atoa darasa la ushindi CCM, apanda jukwani na mfano wa karatasi ya kura. Habari kamili ukurasa wa 4. ACT Wazalendo kila mtu na lake, linaandika gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu ukurasa wake wa mbele. Habari kamili ukurasa wa 4. Katika kurasa zake za mbele gazeti Tanzania Fikra ya Kinifu limepambwa na habari isemayo makondakta wanawake waeleza changamoto zinazowakumba. Habari ukurasa wa 3. 8 wapata maambukizi ya corona England, ukurasa wa 23. Habari ya mwisho inakwambia njia ya uzazi wa mpango chanzo cha saratani. Gazeti hilo Mtanzania Michezo ukurasa wake wa nyuma linakwambia dakika 180 kumpa Kaze askari 11. Simba yatia mguu Sumbawanga. Nikiachana na gazeti hilo Mtanzania Fikra ya Kinifu, nalikamata gazeti la Mwananchi kurasa zake za mbele, habari zilizopewa kipaumbele: Maalim Seif amvaa Membe, adai anawachanganya wananchi kutokana na kauli yake ya kuwa ataibuka kidedea dakika za lala salama katika kinyang'anyiro cha uraisi. Magufuli aahidi mambo 6, habari ukurasa wa 3. Lissu atoa angalizo kuapisha mawakala, habari ukurasa wa 2. Gazeti hilo la Mwananchi kurasa zake za nyuma lenyewe linaandika Azam FC yaweka rekodi miaka 10. Vijana yalipiza kisasi kwa Pazi, JKT hoi NBL. Na achana na gazeti hilo Mwananchi, na likamata gazeti la Zanzibar Leo kurasa zake za mbele lenyewe linaandika Dr. Mwinyi, ujenzi wa daraja la Uzi kuterekezwa. Habari ukurasa wa 2. Mkandarasi wa maji Same atakiwa kukamilisha mradi. Habari ukurasa wa 3. Kuelekea uchaguzi mkuu, IGP Sirro ataka kila mtu awajibike kwa nafasi yake. Habari ukurasa wa 2 katika gazeti hili Zanzibar Leo. Mgombea mwenza kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM ambaye pia ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akihutubia mkutano wa kampeni za Chama cha Mapinduzi wilayani Unguja Kusini. Sudani ICC zachunguza mapendekezo kuhusu kesi ya Al-Bashir. Kina mama wahimizwa kujitokeza mashindano ya Quran. Hilo ni gazeti Zanzibar Leo. Na achana na gazeti hilo Zanzibar Leo, na likamata gazeti Nipashe ukurasa wake wa mbele lenyewe linaandika Neki ruksa kupiga tena kura ikikosewa. Habari kamili ukurasa wa 2. Maalim Seif amtaka Membe kutochanganya wanachama. Habari ukurasa wa 2. JPM awataka Watanzania kujiepusha na chuki, ubaguzi. Habari ukurasa wa 3. Nikiachana na gazeti hilo la Nipashe kurasa zake za mbele, naendelea na gazeti hilo katika kurasa zake za nyuma lenyewe linaandika usiku wa Ulaya, Simba Yanga sasa kusubiri kwa Azam, yazidi kuzikimbiza ikijiwekea rekodi yake ligi kuu bara. Watani hao wajadi kujiuliza kesho. Habari nyingine inakwambia Sven amaliza kazi Simba kwa Prison. Hilo ni gazeti la Nipashe kurasa zake za nyuma. Na achana na gazeti hilo la Nipashe na kamata gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania kurasa zake za mbele lenyewe lipambwa na habari picha ikionyesha mambo 6 aliyofanya Magufuli. Habari kubwa inakwambia Magufuli aguswa na kero ya maji Same. Nikigeukia gazeti hilo upande wake wa nyuma, habari za michezo, watatu Simba kuikosa Prison, Kaze aipoteza Simba. Hilo ni gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania.